Naomba nitambulishe kamati yangu. Hii yuko mbele yenu ni kamati yangu. Naomba kabisa nimtambulishe kwanza katibu wangu ambaye ndiye alikuwa anahangaika usiku na mchana kwa ajili ya kuandaa minutes za kuwezesha kufanya kikao kiendelee na kuweza kufikia hatua inayofuata. Namtambulisha kwenu Bi Salma Nyangasa. Naomba nimtambulishe mweka hazina wetu, mweka hazina Zai Kiombo. Jamani, huyu ndio mweka hazina wetu, japokuwa ni mama mzazi. Kama unavyojua siku hizi pesa huwezi kumpa mtu mwingine yote, mweke mpe mwenye shughuli. Akiharibu anaharibu yeye. Lakini si mnaona tunakula, tunakunywa, tunajigaragaza na tunacheza mziki. MC Mu upo? Basi baada ya kusema naomba nimtambulishe mwenyekiti wa kamati ya chakula. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya vinywaji. Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya mapambo. Kamati ya burudani. Kamati ya burudani. Kamati ya itifaki na mapokezi tafadhali. Naomba niwatambulishe wajumbe wote ambao walikuwa chini ya kamati zote. Naomba punga mikono hapo ulipo. Basi mwenyekiti, ndo kamati yangu. Naomba wageni wetu waalikwa muione kamati yetu. Kama una shida yoyote na tatizo lolote, usitegemee yule ambaye anakuhudumia tu, ambaye amevaa t-shirt za blue zina vitu fulani fulani hivi, lakini ukimwona yote kati ya huyu hapa, wewe mwite, atakupa huduma yoyote wakati wowote, una usiogope. Hata mimi niite, nitakuhudumia. Karibuni sana wageni wetu.